Kama mlivyosikia, jina langu naitwa Ameir Hassan Ameir, ni katibu mkuu wa chama cha Makini. Ni kweli uchaguzi uliopita 2020 Dr. Mwinyi alishinda. Bahati nzuri na mimi wakati ule pia nilikuwa ni mgombea urais. Na kama chama au kama mgombea niliridhika kwamba alishinda.
Yale maswali mengine
Kuna swali liliulizwa ni kitu gani utakifanya ambapo CCM wao hawajaweza kukifanya. Baada ya kuchukua fomu katika chama changu, kuna kitu ambacho nimekizungumza kwa Wazanzibari wote na nikasema kwamba kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi. Na vile vile nikasema kwamba mshahara wa kima cha chini ni milioni 1,500,000 ambapo CCM wao hawajafanya hilo swala. Sasa ni ridhaa ya wananchi kuamua aidha kumpa kura Ameir Hassan Ameir kuwa rais wa chama cha Makini kupitia nchi hii ya Zanzibar.
Ndugu Ameir, hapo uliposema 500,000 kwa kila mtu na posho mshahara wa milioni 1.5, unafahamu shilingi ngapi inahitajika sasa hivi kulipa kwenye mishahara na chama chako kama kimefanya hesabu?
Bahati nzuri nimefanya research na mimi mwenyewe ni mwana accountant, kwa hivyo nafahamu kila kitu.
Shilingi ngapi inahitajika sasa hivi?
Nafahamu mapato ambayo Zanzibar tunaingia.
Shilingi ngapi inahitajika kwenye mshahara sasa hivi wa Zanzibar kama tunakupa nchi wa milioni 1.5?
Mshahara wa Zanzibar haujafika hata milioni 200 haujafika.
Haujafika milioni 200.
Kwa hivyo
Tunakushukuru.
na ndio maana ametawala miaka mitano hii ambayo Oktoba kama ulivyosema, wananchi wa Zanzibar tunakwenda tena sasa kuomba ridhaa tena. Na bahati nzuri hata mimi mwenyewe chama changu tayari kimeshanipitisha kugombea urais 2025.
Mheshimiwa Ameir, nikuulize hapo, kama Rais Mwinyi unakubaliana alishinda, je, yale aliyoeleza wananchi kwenye ilani unadhani ameyafanya? Na kama ameyafanya kwa kiwango gani na mtazamo wa chama chenu?
Bahati nzuri nimeona kweli katika sera zake ametangaza sera zake, na hata CCM wenyewe wanasema kwamba 100% zimepitiliza. Na ukitazama uhalisia ni kweli amefanya mambo mengi, ametengeneza mambo mbalimbali.
CCM wanasema 100% amepitiliza, wewe chama chako kinasemaje?
Mimi chama changu nasema nimeyasikia kama nilivyosikia wamepitiliza 100%.
Na unavyoyaona?
Lakini na nimeyaona.
Na kama kweli ulikuwa mna ndio ilani ya Dr. Mwinyi na nyinyi mliweka ilani ya kujenga barabara, labda viwanja, kuhakikisha maji, hayo kweli unayakiri kwamba imefanyika?
Mambo yamefanyika, pamoja na kwamba chama cha Makini tulikuwa tuna sera nzuri zaidi kuliko chama cha CCM.
Je, unakubaliana alichoifanya kwenye ilani? Kuna kitu ambacho nyinyi mlikuwa nacho kwa mlimpa akakikataa rais asikitekeleze?
Bahati nzuri hata sera za chama cha Makini Dr. Mwinyi amezikopi kutoka chama cha Makini na amezitekeleza.
Je, anamezitekeleza? Kama unakubaliana na hicho, kuna haja gani 2025 kuweka mgombea kwa sababu ilani zako na mikakati yako imeingizwa kule?
Bahati nzuri hii ni demokrasi, na ikifika muda lazima vyama kama vyama tushiriki uchaguzi, na ndio kazi yetu.
Kwa hiyo unaingia kwa sababu ni demokrasia, lakini unakubaliana na Dr. Mwinyi?
Naingia kwenye uchaguzi huu kwenda kushindana na Dr.
Tunakubaliana na Dr. Mwinyi, tunakubaliana na Dr.
Mwinyi.
Mwinyi.
Dr. Mwinyi na tunakubaliana naye.
Asante sana, tupigeni makofi.
Na vile vile katika suala la uandikishaji, kuna suala la uandikishaji. Bahati nzuri mimi kama katibu mkuu nilipata nafasi ya kutembelea vituo vya uandikishaji na nilitangaza, nimeenda Pemba, tumeangalia uandikishaji ulivyokwenda, na nikasema kama chama tumeridhishwa na tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC katika uandikishwaji, kwa sababu wananchi walipata fursa ya kuandikisha mpaka wale ambao kulikuwa kuna matatizo ya Zanzibar ID, na tatizo hilo lilitatuliwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo niwapongeze tume ya uchaguzi kupitia mwenyekiti na mkurugenzi. Lakini swala zima la je, tumeridhishwa, na kama tumeridhishwa kwa nini tunaenda kugombea? Kama alivyosema moderator hapa, kila chama cha siasa lengo ni kushika dola. Pamoja na kwamba Dr. Mwinyi ameyafanya aliyoyafanya, lakini tukumbuke kwamba kabla Dr. Mwinyi walikuwa rais, alikuwa marehemu Karume alijenga majumba chungu nzima hapa Zanzibar, na Dr. Mwinyi lakini kayafanya yale yote aliyofanya. Na imani yangu ni kwamba hata Ameir akishinda, kwa mujibu wa sera na ilani ya chama cha Makini, tutafanya kuliko aliyofanya Dr. Mwinyi, kwa sababu dhamira yetu tunayo na lengo letu sote ni kuwaletea maisha mazuri wa Zanzibari. Kwa hivyo sasa hivi ni ridhaa ya wenyewe wa Zanzibari nini wataamua hapo Oktoba, inshallah Mungu akijalia salama. Mimi niwaambie tu wananchi wa Zanzibar, tufanye uchaguzi katika hali ya salama na amani, kwani amani ya nchi ndio italeta maendeleo. Historia tunazo, kuna nchi zimefanya, Gaddafi alifanya mambo hayo, watu walikuwa anawapa mahari na kila kitu. Kwa nini Zanzibar, nchi ya kisiwa ambacho visiwa vyetu havifiki hata watu milioni 3, tusiwa accommodate watu hawa wakapata 500,000 kama posho kila Mzanzibari? Vyanzo vya mapato nitakuja kuvielezea ndugu waandishi wa habari, msiwe na wasiwasi, na wananchi watafahamu kila kitu. Asante sana.
Endelea hapo, kuna mshahara, endelea hapo.
Mshahara nimesema milioni 1,500,000 ni mshahara kima cha chini.
Asante sana katibu mkuu.